You are lifted up, Jesus. We adore you. We bless your holy name, Jesus. We love you, Jesus. We honor your holy name, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe. Unastahili heshima, unastahili maabudu, unastahili sifa za mioyo yetu. Maana wewe ni mwema Yesu, maana wewe ni wa ajabu Yesu, maana wewe ni wa kipekee kwa maisha yetu. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa ushindi wako, asante kwa utetezi wako juu ya maisha yetu. Tunakuabudu Bwana, tunakupenda Bwana, tunakupenda maana ulitupenda kwanza. Tuanzie mawazo, na tuanzie mawazo, na tuanzie mawazo yetu. Wewe ni wa ajabu tu, wewe ni wa ajabu tu. Hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Yesu. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe wa Bwana ungesimama wapi asubuhi ya leo? Umejawa. Umejawa. Mwambie Bwana Yesu amejawa na rehema asubuhi ya leo. Hakuna wa kufananishwa na rehema zake.
Kuzungumza maneno ambayo Bwana ameyatia katika moyo wangu, ambayo ni maneno Roho Mtakatifu ananiongoza, kwa sababu watu wengi wako katika wokovu na wako mahali pa neema, neema kubwa tu, lakini wengi wamekufa moyo, wamekufa moyo, wamekata tamaa, wanakuja tu kwa sababu ni kama desturi ya kwenda Jumapili kanisani. Lakini nataka nikwambie, mtu aliyeokoka ni tofauti. Bwana asifiwe. Mtu aliyeokoka ni tofauti. Na leo nataka uweze kujua kukata tamaa ni kuusimamisha muujiza wako. Na lazima upate kujua shetani anajua vizuri yale Mungu amekuwekea mbele. Kwa hivyo anaweza fanya kila kitu cha kufanya wewe ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisambazie, mwambie jirani usikate tamaa leo. Mwambie kuna kitu kipya. Haleluya. Maana wakati unakata tamaa ni kuonyesha ya kwamba nguvu zako ni chache. Methali inasema mtu akizimia wakati wa shida, wakati wa majaribu, wakati wa misukosuko, ni kuonesha mtu yule nguvu zake ni chache. Lakini leo naomba katika jina la Yesu, Mungu akupatie nguvu ya kuweza kuendelea katika jina la Yesu. Nasema na mtu, Mungu akupatie nguvu ya kuweza kuendelea katika jina la Yesu. Sema nitaendelea katika jina la Yesu. Kama uko katika ibada hii na kuna mambo makubwa mazito yamekukabili, Leo nina habari njema ya kwamba hakuna kufa moyo, ya kwamba Bwana Yesu ako kazini, na Bwana anaenda kukuinua, na Bwana anaenda kukupigania, na Bwana anaenda tengeneza njia. Hata wale wamesimamisha kazi yako, hata wale wamesimamisha biashara yako, hata wale wamepigana na ndoa yako, hata wale wamepigana na watoto wako, Bwana anaenda kuwashughulikia kama kwa mashauri. Sema, naona nikipokea muujiza. Haleluya. Kama kuna mtu ambaye ni mwalimu mzuri wetu wa kiimani, anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu wa ajabu. Ayubu ni mfano mzuri Mungu aliuleta katika maisha yetu, ya kwamba yale aliyopitia Ayubu siku zote alijua vita vyake, matatizo zake, shida zake haziwezi kuchange Mungu asiitwe Mungu. Haleluya! Alisema Mungu anabaki kuwa Mungu na ninajua ushindi unatokea mbele yangu. Chapie Bwana Yesu makofi mazuri. Chapie Bwana makofi mazuri. Mwambie mtu ushindi unaenda tokea mbele yako. Haleluya! Mtu aliyeokoka, maandiko anasema sisi ni washindi zaidi ya washindi. Tangaza, mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Haleluya. Sema mimi ni mshindi, tena ni zaidi ya washindi. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu mbaya kama kukata tamaa. Fungua kitabu cha Ayubu mlango wa 14:7. Kitabu cha dada Diana sasa karibu na huyo nani hiyo kitu. Ndio mwe mnaweza kusaidiana kwa mic chap chap. Oh. Haya, tuendelee. Fungua nami sote kitabu cha Ayubu. Aha. Alafu tunakuwa chap chap watenda kazi. 14 inasema nini? Kwani yako matumaini
Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
ya Soma tena.
Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Aha. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sikia. Mama Gloria, soma tafadhali kama uko nayo. Naona hiyo mic ya huyu ina matatizo.
Kwani yako matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Ehe. Ehe. Wala machipuzi yake hayatakoma. Ehe.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mtu neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu ni harufu ya maji, na neno la Mungu linautia uzima kila mti ulioonekana umenyauka, kila mti uliokatwa mizizi yake inafikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Ayubu alikuwa mtu si wa kukata tamaa. Alijua akasema, hata kama mti ukikatwa bado kuna matumaini ya mti ule kuweza kuota tena, na ule mti unaweza ukaota maoto mengi kuliko vile ulivyokuwa. Oh, haleluya! Maana mti ukikatwa, pengine huenda ukawa ni mrefu umekatwa, lakini kisiki kilichobaki kinaweza kikachipua, kinaweza kikachipua. Oh, haleluya! Ayubu alisema yako matumaini. Leo nimekuja kumwambia moto, yako matumaini. Nimekuja kutangazia moto, yako matumaini. Wewe ambaye unasema imekwenda namna gani, nina habari njema, yako matumaini. Msambazie jirani, mwambie kuna matumaini dada. Hivi mwambie kuna matumaini, usife moyo dada. Haleluya. Unamwambia usife moyo ndugu. Yako matumaini ya mti ukikatwa unaweza chipuka tena, wala machipuko yake yakafanya nini? Hayatakoma. Haleluya. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuko yake hayatakoma.
Machipuko inaenda chipuka. Mwambie neighbor, machipuko inaenda chipuka. Bwana asifiwe. Yako matumaini. Walisimamisha baraka yako, wamesimamisha nyumba yako, wamesimamisha watoto wako, lakini nina habari njema, kama Bwana Yesu ako enzini, chochote chaweza tendeka. Usimwache Bwana Yesu, njia itafanyika. Nasema njia inaenda fanyika. Yesu anasema yeye ndio mtengenezaga njia mahali hapana. Hebu sema kwa sauti, mahali hapana. Yeye anatengeza. Hebu mwangalie neighbor, mwambie usinidharau Bwana. Chochote chaweza tendeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie chochote chaweza tendeka. Ati mizizi yake iende ikaonekana imechakaa, lakini kwa harufu ya maji itachipuka tena. Neno la Bwana ni maji. Yesu akasema mimi ndiye maji ya uzima. Neno la Bwana ni maji. Wakati unapokea neno, imani yako inajengwa. Vitu vilivyo chini vinaanza kuinuka. Aliyefifia imani, aliyekata imani, aliyekata tamaa, leo natangaza waliosema hutaendelea wataona ukijenga, wataona ukifanikiwa, wataona umepewa promotion. Naona watu wanaenda kuwa promotion zao zilizofungwa miaka mingi. Naona watu wanaenda pandishwa katika hadhi zao. Waliopinga usipandishwe promotion wana masaa 24, kama wataachilia faili yako wanaenda kung'olewa transfer Kajiado. Halo, wanaenda pigwa transfer, wapelekwe kule kwa mashifta, maana yeye ni mmoja wa mashifta, amezuia baraka ya mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale ambao wanakupinga, wengine watapigwa transfer asubuhi na mapema, anaambiwa nenda Mandera. Sema kuna kitu kinatendeka. Sema katika ulimwengu wangu wa roho. Lift saidia watu. Haleluya. Sema wanaenda kubarikiwa. Sema tunaenda kubarikiwa. Sema tunaenda kubarikiwa. Leo nataka niachilie baraka juu yako. Leo nataka niachilie miujiza juu yako. Hebu pokea, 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 pokea. Kama ni yako nachukua. Sheria. Haleluya. Haleluya. Baraka yako naenda ipokea kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yaani wakati wa kubarikiwa kwako umefika.
Amen.
Matumaini yako hayatakoma.
Hallelujah.
Usikufe moyo ukiwa ndani ya Yesu. Haleluya. Anasema Ayubu, anasema unajua Ayubu ni ajabu sana. Yaani huyu jamaa alijitia nguvu sana. Haleluya. Alijitia nguvu sana. Sifiwe. Yesu akakarudi. Sasa angalia watu waliovunjika moyo ama waliokata tamaa. Yohana mlango wa 11. Yohana mlango wa 11 mstari wa 20 hadi 25. Tamwona Martha pale. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki.
Amen.
Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Martha 21.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Kama ungelikuwepo hapa ndugu yangu hangelikufa. Hayo ni maneno ya mtu aoni tena kama kuna kitu mbele chaweza tendeka. Ni maneno ya mtu ambaye anajua imekwisha pita, imepita. Inaweza ikapita kwa wanadamu, lakini kwa Yesu haiwezi pita. Nasema inaweza ikapita kwa wanadamu, lakini Yesu anaweza tengeneza njia. Inaweza ikawa imepita kwa wanadamu, lakini Jehova anaweza tengeneza njia. Haleluya. Martha amesema Bwana, kama ungelikuwa. Hebu ni 21, soma 21 chap chap.
Basi Martha Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Martha akamwambia Yesu. Aha.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Yes.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Bwana asifiwe. Martha alikuwa amekata tamaa. Anamwambia Bwana, kama ungekuwa angekufa. Lakini Yesu anamwambia, umeniona mimi, mimi ndio ufufuo, atafufuka. Anasema najua atafufuka, lakini siku ya mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Martha Yesu akasikitika sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa izini, inaweza chelewa lakini inakuja. Inaweza chelewa lakini inakuja. Hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Najua Bwana anaweza. Najua Bwana anaweza. Hata kama itachukua muda, najua Bwana nawe. Leo ndio siku yako ya kupokea hiyo. Leo ni siku yako ya kupokea hiyo. Leo ni siku yako ya vitu zako kufunguliwa. Leo ni siku yako ya muujiza wako kufunguliwa. Naona unaenda funguliwa. Yesu amefika leo. Na Yesu akifika ni jiwe liondolewe. Sema jiwe liondolewe. Sema kila jiwe limewekwa mbele yangu kupinga muujiza wangu leo liondolewe. Ondoa hiyo mawe. Sema ondoa hiyo mawe Bwana. Haleluya. Aha, haya. Kwa ajili ya wakati wetu soma 32 to 34. Haraka haraka kidogo. 32 to 34, sio hapo hapo tu.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Alianguka miguuni. Bwana. Basi
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni.
sema Yesu anauguaga. Wakati unakuwa kwenye huzuni, aliona analia, amekata tamaa. Pia anamwambia vile vile Yesu, kama ungelikuwa. Yesu aliugua wakati anaona unakata tamaa. Nataka niseme leo, mauguzo yako hata Yesu anaugua. Wewe pale umefinywa, hata Yesu anasikia kweli, afurahii maisha unayoishi. Leo mimi nina imani maombi nitakao kuombea kuna kitu kitatendeka. Niko na imani maombi nitakao kuombea kuna muujiza utaachiliwa. Leo niko na imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usikate tamaa. Unaweza kuwa umesukuma mpaka kwenye ukuta. Hata niko kwenye ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo Mungu atatengeza njia. Mungu atatengeza njia. Hauna mtetezi mwingine, hauna wakili, hauna lawyer, lakini mtetezi yuko. Napenda yule mama katika Luka 18. Yule mama, maandiko anasema alikuwa mama mjane. Na yule mama akiwa mjane alikuwa akimwendeendea. Mnaniangalia, mnaelewa? Kama mnaelewa, alishashika, wewe bado hujashika. Unajua uko hapo kwa revival, kwa hivyo utakuwa unashikana hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Akawaambia mfano ya kwamba ni wapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Tosha, watasoma nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa mwanamke mjane. Alikuwa mama mjane. Mama ambaye hana mtetezi, mume wake amekufa, pengine hata watoto wamekufa, hakuna jamaa, hakuna watu wa ukoo wangeweza kumtetea. Mama huyu alijifunga kibwebwe, akaenda akidai haki yake, anadai haki yake, akidai haki yake. Hakuna mtu Yesu atakutambulisha. Nasema Yesu atakutambulisha. Nasema Yesu atakutambulisha. Hakuna mwana wa Mungu atapoteza kitu yake. Utapata katika jina la Yesu. Nasema utapata katika jina la Yesu. Na ukuja hapo utashuhudia. Kuanzia leo tarehe mwezi wa 7, ninatangaza mwezi wa 7 ni mwezi wa Jehova. Mwezi wa 7 ni mwezi wa kubarikiwa. Mwezi wa 7 ni mwezi wa kuinuliwa viwango. Sema naenda kuinuliwa viwango katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema ni wakati wa kuinuliwa viwango. Ni wakati wa kuinuliwa viwango katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Viwango vinakwenda kuinuka. Nafasi ya juu unakwenda kuichukua. Nataka niweze kuomba na wewe. Mimi leo nataka nikuambie kuna kitu Bwana anaenda kukutendea. Naenda kuomba na wewe. Wewe ambao unasema njia yangu imepindana, njia yangu haina mwangaza, naona kama niko kwenye giza, giza totoro totoro. Leo nataka niombe na huyo mtu ambaye anaona njia imefungana, leo ambaye anaona njia hakuna. Nataka nitangaze kama nabii, leo nitatamka juu yako kile unahitaji ni nabii aliye na neno la Bwana akanene juu yako, juu ya hali yako, na njia ikafunguke. Haleluya! Ambia mtu unahitaji nabii anene juu yako. Haleluya. Kesi yako ni nabii akinene. Sema kuanzia leo nimeondoa hiyo na naachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaenda tena sasa hivi. Anaenda tena sasa. Dada kuna ushuhuda huyu. Alikuwa anakaa hapa mnyonge, hata siku za maombi alikuwa hawezi kusimama, anakaa tu hivi. Tulipomfungua sasa leo usimesikia mimi yuko hapa. Yuko. Tena naimba kirukaruka. Sasa huyu si ndiye Mungu? Hebu dada simama hapo washuhudie. Hata kukufungia unakaaga mahali pamoja. Unakuwa kama ile ng'ombe ya zero grazing, lakini wewe si ng'ombe, yana kwa mfano. Unajua zile za zero grazing zile zinakaaga pale, ni kukulaga huko pale chini zikamuliwe. Hazina mahali pa kwenda. Hata uifungue uachilie mlango wazi. Nazunguka tu pale pale, maana haijui kuondoka. Mpaka unaifunga. Haya. Haya. Ndiposa hizo ng'ombe zikipelekwa dipu zinapigwaga sana. Maana sijui zinaenda wapi. Maana zilizoea mahali pamoja. Sema kuanzia leo nakata hiyo kamba katika jina la Yesu. Nikakata hiyo kamba. Machipuko yako yatachipuka tena na wala hayatakoma katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayekukata mkono. Mtu anakukata mkono. Haleluya. Unakaa tu kwa biashara ni kama kazi yako ulikwenda kukaa pale kuangalia vile magari yanapita na watu wanapita. Maana kuna customer anakujaga. Haleluya. Maana kuna mtu alileta shilingi yake 50 akafunga watu. Yaani mtu anasikia tu mbaya vile unauza. Vile watu wanakuja kwa ofisi yako. Vile makastoma wanakuja, unasema tutafanya nini? Unajua Biblia inasema, acha nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema wakati walitafuta makosa juu ya Danieli, wakasema jamaa, tumejaribu kutafuta makosa ile tutampata nayo tumshtaki, hatupati. Lakini sasa tutamuita kwa Mungu wake. Haleluya. Tutahakikisha tunafunga nini? Maombi ya Danieli. Maana hii maombi ndio inatushinda. Lakini maombi ya Danieli haingeweza kuzuilika. Ambia mtu haingeweza kuzuilika. Sema leo maombi itakuwa hapa, hawawezi wakazuilia. Yatakuwa ni fire ya. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Silikuwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usidharau maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kuona huyu binti yangu amekuja. Mamake ndio yule. Dada simama. Huyu mama silikuwa napatia ushuhuda. Binti yangu tulianza naye kanisa pale. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama aliletwa kwangu akiwa wazimu, walio wazimu. Nikapelekwa kwao kule Hongoni.
Na ndio huyu mama alisababisha Mwakazi akaletwa kanisani kwetu na mamake, maana mamake Mwakazi alikuwa anasoma na huyu mama. Tulikuwa tunamuita Mama Singwa. Keti dada. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mama Singwa alikuja akaniambia, mimi nimekuja, huyu dada ni wa kwetu nyumbani na tulisoma na yeye, lakini tulikuwa tumekata tamaa hatawahi kupona. Pale kwao kwa barabara kuna msitu mkubwa, ndio alikuwa anaishi pale kwa msitu. Mtu akae kwa nyumba anakaa kwa msitu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwalimu na kazi kaisha kwa sababu ya basi. Na mimi alipokuja nikamwambia keti hapa, mimi sihitaji mambo mengi, nikukuhubiria neno. Roho wa Mungu aingie ndani, na akiingia ndani utapona na kila kitu yako itarudi. Pigie Bwana makofi. Na nikamhubiria na akakaa, na nilikuwa na lunch hour every day anakuja lunch. Mpaka wamama wengine walianza kuona, wanauliza hivi ulipata kazi huko chini Sofia? Akasema hapana, naenda kanisani. Bwana akamtakasa. Nikasimama siku kama moja kama leo, nikamwambia dada, natangaza baraka yako inarudi, kazi yako inarudi, na promotion na kila kitu kilichokwama kinaenda rudi. Nikamwambia nenda Nairobi. Alipokwenda Nairobi anaulizwa ulikuwa wapi? Tayari akapewa kazi, akarudishiwa kazi yake. Na kazi yake aliporudishiwa haikupita miezi kama minne mitano, akapewa promotion, akapewa kuwa mkuu wa kusimamia shule. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo natangaza chochote ambacho ni chake kimepotea kuanzia wakati huo mpaka leo, inaenda kurejeshwa maradufu, na wewe unaenda kurejeshwa maradufu, na wewe unaenda kubarikiwa. Shetani hawezi pinga vitu vyetu. Nasema hawezi pinga miujiza yetu. Haleluya. Binti yake ndio kusimama hivi. Huyu binti ananipenda sana. Alikuwa mdogo sana. Lakini alikuwa anasema naenda kwa Pastor Msangi. Juzi amesumbua babake, mimi nataka kwenda kwa Pastor Msangi. Alikuwa kuna neema inakaa hapa. Nasema kuna neema inakaa hapa. Kama umekuja nyumba, kuna neema inakaa hapa. Nasema kuna neema. Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanainuliwa. Kama ni wewe mmoja wa shauri. Sema leo ninapokea muujiza wangu. Sema leo napokea muujiza wangu katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie mtu magari yatakuwa mengi kuliko watu. Nilikuwa naulizaga Mungu, kwa nini zile gari kubwa kubwa ndio zinapakiwa kwa baa? Kwa chacha tu tunaleta vigari vigonjwa vigonjwa. Nani alisema tumekataa? Sema nakataa. Hapa ndio kwenye Mungu mkuu. Asema Mungu mkuu. Kwa hivyo mambo yake ni makuu. Na leo naenda kuachilia. Nasema leo naenda kuachilia. Wangapi wako tayari nikaachilie juu yao? Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.